Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa thana'u lillah wa salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Kabla ya kuanza na lolote, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufunza mambo yetu, tukianza tufungue na iftitah ya kutabarruk na ma tayassara min alquran. Kwa hivyo inshallah taala, leo kwa kuwa tumefunga kwa muda mrefu, tutamuomba kijana wetu Hassan atusomee suratu Sharhi, Alam nashrah laka sadrak, ili tuweze kuendelea rasmi inshallah. Falyatafaddal mashkuran ma'jura. Bismillah. Alam nashrah. Bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Fa inna ma'al 'usri yusra, inna ma'al 'usri yusra, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Sadaqallahul azim.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Jazakallahu khair kwa kutufungulia na Qur'ani. Kama tunavyofahamu, kwa kuwa muda mrefu tumekuwa katika utla au katika ijaza au katika likizo, kipindi cha mwezi huu, kipindi kizima cha mwezi huu wa Disemba, na leo sawia na tarehe 9 mwezi wa kwanza Januari, tumeweza kuanza rasmi klasi zetu hizi za Mandhry Motivational Class. Na kama kawaida tukiwa tumefunga, basi anayetufungulia rasmi klasi zetu huwa ni yeye mwenyewe chairman, ndiye anayefungua kwa kuanza na speech yake. Na hatuna muda mrefu tena tutafunga tena hizi klasi. Tuna wiki 4 zinazotufuatia au wiki 5 zinazotufuatia za mwezi wa Shaaban. Katika hizi wiki 5 inshallah, wiki ya 5 ambayo itakuwa ndio ya mwisho, pia tutakuwa na ufungaji wa kuzifunga klasi zetu, kwa sababu tutaingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini ufungaji wa kabla ya mwezi wa Ramadhani kawaida huwa ni hafla ndogo ya kuwashajiisha watoto, kuwapa zawadi na kunini. Hiyo itaangaziwa wakati wake ikifika, itatangaziwa rasmi inshallah. Leo tuko na speaker si mwingine isipokuwa ni founder, muassis wetu aliotuwekea jambo lema zuri kama hili, chairman wetu Babu Ali. Mwenyezi Mungu amhifadhi, Mwenyezi Mungu ampe umri tawil, Mwenyezi Mungu amtakabalie amali zake, amwekee katika mizani ya hasanati zake. Yeye leo ndiye atakayetupatia ufunguzi rasmi wa klasi yetu kama hii. Bila kusahau na kuwapongeza sana sana maratibu wetu nyote mnaoshirikiana na sisi katika kila wakati hapa na katika kila siku, Mzee Shorot na time bwana ndio wakati, na nyote kwa jumla, Sheikh Salim Al-Maawi, Bari Dhwan tuko na yeye, na nyote kina Mzee Abdallah na babake Luqman hapa tuko na yeye, nyote tunawashukuru Akbar, na nyote ambao tunashirikiana pamoja, bila kusahau kuishukuru idhaa zetu Al Ihsaan TV na Abu Shurim na idhaa nyinginezo Al-Hajara, Ahmad Badawi, ambao zikipata nafasi kwa by the time huja hapa na wao pia, wote tunawashukuru kwa kushirikiana na sisi. Naona katika kamati Engineer Ibrahim tuko naye hapa vile vile. Leo tumesharifika kuhudhuriwa na Ismail, ambao babu mwenyewe akimuona husema Uikumbuka ile aya ya Mwenyezi Mungu. Kuna watu ukiwaona utakumbuka maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waltafati saqu bisaq. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie Ismail katika mizani ya hasanati zake. Ni wachache kama yeye waliweza kuelezea habari zao kwa kina. Mwenyezi Mungu akamjalia ikaelezea ili kuokoa nawe na wengine. Mwenyezi Mungu atamtakabalia amali zake na atamtengenezea barabara yake ya maisha yake duniani na kesho akhera, na sote kwa jumla ya Rabbi. Sitaki kuchukua wakati. Ayman, ningeomba uje utupigie slogan ya kufungua klasi zetu na kumkaribisha chairman wetu, pamoja na kwamba leo ni watatu, ni siku ya kwanza, pengine ujumbe wengine haukuwafikia, lakini kwa hivi tulivyo basi Mwenyezi Mungu atatutia taufiki katika klasi yetu kama hii ya Rabbi. Amin. Tayeb. Slogan. Tuanze na testing.
Subhanallah. Subhanallah. Here we are, ready to serve Allah. Here we are, ready to serve our beloved Prophet. Here we are, ready to make a difference. Here we are, ready to serve our parents. Here we are, saying no to drugs. Let's come what may. It's a do or die. It's not over until we win. Ya Allah, please help us and guide us. Takbir, Takbir.
Jazakumullahu khair wa barakallahu fik. Chairman falyatafaddal mashkuran ma'jura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama wakushukuriwa ni Mwenyezi Mungu kututilia taufiki katika jambo kama alivyotanguliza mudiri wetu, jambo la kukutanika hapa na kupana mawaidha na kuwahami watoto wetu katika majanga ambayo yasiyoeleweka. Alhamdulillah, leo tukiwa twaanza na topic yetu ambayo mara nyingi hino topic huwa nairudia, na sababu ya kuirudia, ikiwa tuko pamoja, tumetulia pamoja, itapatikana ile sababu kwa nini hino topic mimi huwa nairudia mara kwa mara, kwa sababu tuna kiumbe ambaye aishi na sisi ambaye ni mdanganyifu na hungia katika mawazo, uwe ni mtoto uwe ni mtu mzima, na kuibadilisha fikra yako mpaka yale matakwa ambayo wewe umejiandaa wataka kuyafanya, basi akayafuja mawazo yako, ikawa wewe ni mtu vijana huwezi kufahamika. Nikianza ni kuna koti ambayo mimi huipendelea sana koti hii kuitumia, yasema we are here to enable the divine purpose of the universe to unfold. That is how important we are. Yasema sisi tuko hapa kuiwezesha ile matakwa yake Mwenyezi Mungu kuweza kutekelezwa. That is how important we are. Mwenyezi Mungu Hashuki na malaika, hatumi malaika. Kuna mambo fulani ambayo ni lazima antumilize mimi, awatumilize nyinyi vijana, awatumilize wazee. Haya mambo ndiyo yaweze kutekelezwa. Na katika ujumbe huu ambao mimi naueleza ni kuwa kuna mission Mwenyezi Mungu ametupa sisi, ndio behind this quote kusema we are here to enable the divine purpose. Ameifasiri aya ambayo yasema wama khalaqtu jinna wal insa illa liya'buduni, sikuwaleta hapa katika hii dunia isipokuwa kuna mambo ambayo mimi nataka muyatekeleza, illa liya'buduni. Nikizungumzia kuabudu isije ikafasirika wewe ni kuswali peke yake. Katika hino slogan yetu hino yote yaeleza yale matakwa Mwenyezi Mungu ambayo ni mission ametupa, iko ndani ya hii slogan. Here we are ready to serve Allah. That is the mission. Here we are ready to serve our beloved prophet. Here we are ready to serve our parents. That is the mission. Hatazuka malaika kuja kumtizama babako. Here we are ready to make a difference. Lazima umekuja katika hino dunia ujitayarisha kuleta mageuzi, vile ambavyo ulikuta uigeuze wewe, ikiwa ni nyumbani, ikiwa ni maisha ya shule, wewe ulete mageuzi namna ulivyowakuta wazazi wako wako katika nyumba ya kupanga, wako kwenye nyumba ya makuti, basi here we are, you are ready to make that difference. Uhahidi kwa kuwa mzazi wangu mimi, kuna mahali mimi nitakugeuzia, give me time, give me education, mimi nitageuza mambo hapa nyumbani. That is the mission ambayo Mwenyezi Mungu ametupa sisi. Katika hino mission huwa niko na mfano mimi mara nyingi huwa natoa, na katika kikao chetu leo hichi, baada ya kutoa hino mifano miwili mitatu, itakuwa ni all about stories, itakuwa ni visa kubek haya ambayo mimi leo nitayazungumza. Katika hino mission ambayo umepawa na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akajalia akakupa choice, wewe utague. Asema ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu, waqulil haqqu min rabbikum faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur. Ni choice, wewe watagua kitu gani wewe wataka. Huku watwa kama mbuzi, kama mnyama hana choice. Mnyama akiingia sasa hivi, akiingia mbuzi akikojoa kwenye kibla, hakuna mtu atamlaumu, manake yule ameumbwa hana choice yoyote, ni vile atakavyofanya kwake ni sawa. Lakini sisi Mwenyezi Mungu akatupa choice, sisi tutague tutaka nini. Kisha katika hino choice Mwenyezi Mungu atuambia la ikraha fi dini, hakuna mimi kukuteza nguvu nikakushika, lazima wewe uende ukaswali, lazima ungie mahali fulani. Ashakuatia choice, wewe watagua. Sasa you being a captain, chombo chako wewe ndio nahodha, wewe your conscious mind ndio inatagua wewe destination gani watakajipeleka wewe. Twaizungumza mwanzo conscious mind, halafu tutakuja Tuizungumze subconscious mind, nayo ina uweza gani ya kukufanya wewe mambo yako ukayatekeleza. Kwa hivyo wewe being the captain, wewe kuwa ndio nahodha, wewe ndio waamua watakajipeleka mahali gani. Kompasi yako unaiweka, wataka kwenda Dubai, unaiseti kompasi yako. You being the captain ya chombo chako cha melini, wewe ndio captain, watagua waweka digrii gani wewe wataka mahali kufika. Hakuna mtu atakuja kuambia wewe nenda mahali fulani. Wewe responsibility yote unayo wewe, wataka safiri, wataka kwenda mahali gani, career gani wewe watagua, wewe watagua career gani, wataka kuwa mtu aina gani. You have a free choice, watagua wewe mwenyewe. Mimi nataka kuwa nachukua medicine, mimi nachukua aviation. Wewe nahodha unayo wewe mwenyewe, uskani waweka ile degree utakayo. Sasa katika ile meli yako kuna crew ambao wale wafuata amri yako peke yake, kuwa waelekea mahali gani wale hawajui, they are not aware huyu captain ataka aelekea mahali gani. Ni yeye aweka compass, atoa order. Subconscious mind huku ambao ni crew wanakitukua, wanaweka uskani kila kitu wanachowao chini, wanaipeleka chombo pale ulikoamua wewe wataka kifike kile chombo. Sasa hawa crew chini, hino ndiyo subconscious mind. Ina uweza gani hino? Nguvu zake zikoje ambapo zitakutimizia yale mambo? Ukishatoa oda juu, umeipa subconscious mind. Hino subconscious mind ina nguvu gani kukutimizia yale ambayo wewe wataka? Nakumbuka utakapoamua lolote, whether it's negative au iko positive, subconscious mind, hawa crew kwenye meli hawajui wenda wapi, watakufuata kule utakako. Ikiwa umeilekeza meli yako enda panda mwamba, enda panda jabali, hawa they are not aware, watatekeleza ukamilifu wewe chombo chako utakakipeleka wapi. Sasa uweza wa hino subconscious mind ikoje hii? Ni nguvu aina gani ambayo yaweza kutekeleza jambo lako lolote wewe utakapolituma kwake, utakapotoa order kwa subconscious mind? Subconscious mind, it will take that order. Ina uweza gani? Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Subconscious mind uweza wake mwanzo ya kwambia wa atakum min kulli ma saaltumuhu, chochote wewe utakachoagiza huku chini mimi nitakitekeleza. Min kulli ma saal, chochote, whether it's negative, whether is positive. Ni mzazi atakapomwambia mtoto wake mwanalana wewe, hii subconscious mind inachukua. We mtoto mpumbavu sana, hii subconscious, you are the captain. Subconscious mind inachukua, haitaki kujua kama huyu mtoto wewe utamwapiza atakuja kuwa muhuni. Haitaki kujua, itatekeleza vile ambavyo umeituma. Uweza wake ni nini subconscious mind? Mwenyezi Mungu asema kwenye kitabu chake kitukufu, Qulillahumma malikal mulk Tuti lmulka man tashau wa tanziu lmulka mimman tashau wa tuizzu man tashau wa tudhillu man tashau biyadika alkhair innaka ala kulli shay'in qadir. Tuliju llaila fi nnahari wa tuliju nnahara fi llaili wa tukhriju lhayya min almayiti wa tukhriju almayita min alhayy wa tarzuku man tashau bighairi hisabu. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu kwa miujiza yake akataja sifa zake zote, ampandisha mtakaye, ampa mfalme mtakaye, usiku augeuza mtana, mtana ugeuza usiku, amfisha amtakaye, amhuisha amtakaye. Kisha akaitia sifa ya riski katika sifa zote hizo, mwisho akaitia watarzuku man tashau bikhairi hisab, ntamruzuku mimi mja wangu vile ambavyo bila sababu yoyote. Na tukisema riski mara nyingi hufasirika ni pesa. Riski ni wisdom. Riski ni knowledge. Riski itaje wewe utakavyoitaja, inatokana na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo pale utakapokuwa wewe utakavyojiambia vovote, subconscious mind ina uweza huo. Subconscious mind yujibu almudtarra idha daa wa yakshifu sua, inaondosha matatizo yako yote wewe ambapo yamekulemea, kama ni ya masomo, kama ni ya jambo lolote. Hii subconscious mind ni Mwenyezi Mungu anaondosha mawazo yako yote, matatizo yako yote aweza kuyaondosha Mwenyezi Mungu, kwa kuwa hiyo ni sifa yake. Swali ni kuwa una ujumbe gani wa utuma hapa? Leo nimeleta redio hapa ili iwe itafahamika vizuri. Naona ikikaa hapa inaharibu hii frequency. Hii radio ina so many stations. Sasa hivi nikisema mimi natagua station ni ile nilotagua mimi, itachukua frequency ile ambayo wewe umetagua. Ukienda hapa Radio Rahma sasa hivi itakupa wewe ilmu ya kumjua Mungu wako, ilmu ya kuwajua wazazi wako. Hapa ile station mimi nimetagua, frequency itakwenda pale ambapo wewe wataka, ndio itakuelimisha. Same thing ukitia hapa wasikiza nyimbo za Diamond, hivyo ndio frequency ulotagua wewe, utakuja kuwa mwimbaji. Kwa hivyo watagua frequency gani wewe, ni station gani wewe wataka kujielimisha, subconscious mind itakuchukua that frequency. Haitaki kujua kama wewe huna kazi, wewe wajiapiza, wewe wajiambia mambo mabaya, wewe mtoto kijana wajiambia bongo langu mimi halishiki. Hiyo frequency ndio yachukua subconscious mind yako, ita add upon your demand, vile ndivyo ulivyotaka. Sasa la hatari na la ajabu ni kuwa wedha utazungumza kwa maneno au utakuwa ndani ya fikira yako tu yapita, mimi ni mpumbavu, mimi mjinga, mimi sifahamu, mimi mzazi wangu hanipendi, yapita ndani ya fikira yako tu. Kwa hino subconscious mind ya kwambia sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi, ni sawa sawa wewe ikiwa utatoa sauti, mi sifahamu, mi ni mjinga, mi na utakavyojiambia, sawa'un minkum, hii subconscious mind, man asarra alqawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin billaili wa saribun binnahari, na Iwe walizungumza katika giza la usiku au walizungumza mtana, it doesn't make any difference. Subconscious mind itachukua fikra yako, kwa sababu lahu muaqibatu min baini yadayhi wa min khalfihi. Wewe umetumilizwa malaika wawili wanaandika yale ambayo wewe wayazungumza, upande wako wa kulia, upande wako wa kushoto. Yahfadhunahu min amrillah, wanayahifadhi kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hapa kauli unayojipa wewe, maneno unayojiambia ndani hapa, uwe extremely careful, ujue hayo maneno yatakuja yatekelezwe. Mungu Mwenyezi Mungu atayatekeleza hayo kwa sababu ndio ulioyataka. Mara nyingi tunakosa vijana very bright, watoto brilliant, lakini ana wrong messages anajipa. Wale watoto tunawakosa sisi, wanafunzi wazuri sana. Wajiambia kitu gani wewe ndani? Kwa sababu lahu muaqibatu min baini yadayhi wa min khalfi, watukuwa yale ambayo wewe wayazungumza, iwe ni usiku, iwe ni mtana, iwe yapita ndani ya fikra yako au watoa sauti, ujue yale yote yanachukuliwa. Una malaika mkono wako na kushotoni kwako. Yahfadhunahu min amrillah inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu hatageuza mambo yako. Wewe umeamua wataka kuwa pilot, wewe umeamua wataka kuwa engineer, wewe wataka kuwa daktari, hatayageuza mawazo yako mpaka ugeuze yale yaliyo ndani ya moyo wako, atakutimizia tu. Lakini what kind of message wewe ndani wajiambia? Hatari yote iko hapo kijana, uwe very cautious wewe, what is going on in your mind, kitu gani chapita katika fikira yako, ujue hicho kitu kitatokezea ndani ya maisha yako. Ukiangalia vile maisha yako yalivyo sasa, it is because of your previous thought zikuleta pale ulipo leo, hakuna lengine kabisa. Kwa hivyo hapa ndipo mtaanza kutoa visa live ambapo vita connect na hizi aya nilizozizungumza, halafu tutajua, tutakuwa very very cautious katika kuifuatilia fikra yako ya kuambia nini. Mwenyezi Mungu asema ndani ya kitabu chako kitukufu, asema katika ile choice wewe ambayo watakubwa, asema man kana yuridu al-izzata, yoyote atakaye utukufu. I want to be the best doctor in the world. Mimi nataka kuwa doctor pilot ambaye hapa Kenya hakuna. Man kana yuridu al-izzata, wataka utukufu, wataka kuwa daktari, to be the best surgeon. Wewe akwambia man kana yuridu al-izzata, atakaye utukufu, falillahi al-izzatu jamia. Kwa Mwenyezi Mungu kuna kila aina ya utukufu. Kuna vitu viwili vifanyike, basi haya mambo yatekelezwe vile ambavyo umefikiria. Ilaihi yas'adu al-kalimu tayyib, kwake yeye kwapokelewa maneno mazuri. A positive affirmation you are telling yourself every day, mimi nataka kuwa mtu aina gani? Mimi nataka kuwa daktari aina gani? Positive, ilaihi yas'adu al-kalimu tayyibu, kwake yeye kwa panda maneno mazuri. Wal amalu salihu yarfauhu. Halafu behind positive affirmation Kwa panda maneno mazuri, maneno, matendo ndio yapandisha, matendo mema ndio yapandisha yale ambayo wewe umeyakonfirm hapa. Sasa katika hino ilaihi yas'adu lkalimu tayyibu, kwake yeye kwa panda maneno mazuri. Kule nyuma asema sawa'un minkum man asarra alqawla, ikiwa utajiambia kwa nguvu au asarra alqawla au jahara bihi, au utayafita maneno. Sasa hapa ndio sisi tutaishi visa vote ambapo tutapata nafasi insha Allah, Mwenyezi Mungu akitujalia, tutatoa visa according kwa haya maneno unayojiambia yana impact gani. Through his stories utaona reality ilivyo ya wewe kujiambia maneno halafu uone hakutakuwa kitu, au uwe na negative thinking saa yote uone hakutatokea, lazima kuna kitu kitatokeza. Kwa hivyo lakad kana fi qasasihim ibratun lil albab, hakika katika hivi visa tutavitoa leo kuna mazingatio kwa wale ambao wametulia akili zao, watazingatia hivi visa vina maana gani. Kisa cha kwanza na visa karibu vitatu vinne itakuwa na base ilaihi yas'adu alkalimu tayyibu, na ile sawa'u minkum man asarra alqawla, wajiambia nini wewe captain, wewe katika chombo chako watakaelekea wapi? What are you telling yourself? Wajiambia maneno gani? Kuna mama mmoja ambapo kisa hichi kimetokea India. Huyu mama kwa bahati mbaya alizaa mtoto wake akawa ana kama polio, miguu yake haifanyi kazi. Kimetokea kisa hichi Delhi. Mama akatafuta madaktari kule, maexpert wamejaa India, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wote sauti moja wamwambia mtoto wako wewe hataweza kwenda. Na huyu mtoto alikuwa shafika miaka 7. Huyu mtoto akamwambia mamake, amwambia mimi katika nikikua nataka kuwa the best wrestler in Delhi. Akamwambia mamake when he was 7 years. Mamake akaingia kufanyia matibabu. Madaktari kwa sauti moja wote wasema huyu mtoto hatatembea, leave alone to be a wrestler. Kule katika kijiji ambacho yuko ndio ilikuwa in thing kwa sasa hivi mtu ashaini kwa football, leo kama nyinyi ashaini kwa boxing, yeye kule in thing yao katika kile kijiji ilikuwa ni wrestling. Mamake baada ya kutukua ripoti zote zile, mama hakuvundika moyo, akawa ana tabia amkanda mafuta na huku akimwimbia, akimwambia maneno mazuri, we utakuwa best wrestler wewe, tena international. Akawa amsugua mafuta, mtoto akaanza kupata nguvu kidogo kidogo, akaanza kupata nguvu kidogo kidogo. Ni kisa hichi sikuwa ati Sadiki ukipenda, kiko ndani ya magazeti kule India. Mtoto akainukia mpaka akasimama, mpaka akaingia kwenye practice ya boxing, kwa wrestling, mpaka akaingia akawa katika international standard yule mtoto. Sababu nini? Ilaihi yas'adu al-kalimu tayyibu wal amalu salihu yarfa'uhu. Maneno mazuri aiambia subconscious mind, aituma, na huku ana matendo yuwafanya, yuwamkanda mtoto. Subconscious mind ikachukua. Kama nilivyokueleza mwanzo, yukhrijul hayya minal mayyiti, ndio kazi yake hii.
Wa yukhrijul mayyita min alhayy wa tarzuqu man tashau bighairi tuliju laila fi nahara. Kufanya mguu ukasimama is not an issue kwa Mungu. Mtoto akasimama, mtoto akaingia kwenye tournament, akafika katika ile standard ambayo ni international standard yule. Sasa swali tukijiuliza, ni kitu gani ambacho kimeact mpaka huyu mtoto akasimama? Swali ambayo kubwa hapa, mimi nataja aya za Qur'ani, reference zote za Qur'ani, na huyu mama ni baniani abudu sanamu. Does the subconscious mind ina work to a non-Muslim? Yes. Iko wapi ithibati? Kwa kuwa haitizami huyu dini yake, huyu, it will work according to your orders. Wewe waipa order gani, hino itawaka, whether you are a Muslim au wewe ni kafiri abudu sanamu. Nabii Ibrahim alimuuliza Mwenyezi Mungu, wa idh qala Ibrahimu, asema nini? Wa idh qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha baladan amina warzuq ahlahu min athamarati. Kisha akampa condition, ewe Mwenyezi Mungu ujalie mji huno wa Maka mji wa amani, kisha waja wenyewe warzuq ahlahu min athamarati, uwajalie matunda vitu tofauti vya tofauti vya anasa vya vyakula. Akampa condition Mwenyezi Mungu, man amana billahi wal yawmil akhir. Tena wape wale ambao wanakuamini wewe na siku ya mwisho, mwingine yoyote usimpe. Mwenyezi Mungu akamwambia waman kafara, na yule atakayeabudu sanamu, atakayenikufuru, abudu jua, pia nitamfanyia vile vile. Subconscious mind, it will work on him also. Asema faumatihu qalilan, hapa ni wakati mfupi atastarehe. Thumma turu ila adhabi nar wa bisa almasir, kama inavyoeleza aya. Maisha hapa atavuna atakacho, lakini kesho akhira kule atakuwa sufuri, hana kitu. Kwa hivyo hino law it's working to anybody provided kijana wajiambia nini ndani ya mind yako. What are you telling yourself? Wewe wajiambia, waituma nini kitu akili yako kukwambia wewe utakakuwa mtu aina gani? Tutakuja visa kimoja kimoja. Huyu ni kafiri, na angalia subconscious mind imechukua, provided belief yako, imani yako, lile ambalo wajiambia, basi uwe na yakini, ud'u llaha wa antum muqinuna bil ijaba. Uwe na yakini yale ambayo wajiambia kwa hili lazima litakuwa tu. Ukiwa uko doubtful, sijui itakuwaje, sijui itakuwa jana sikufanya hivi, naona kama mi mazito, hakuna kitu kitakuwa. Hiyo faili yako itarudishiwa mwenyewe. Kwa hivyo vijana, lesson ni yenu, lesson ni ya pia napenda kuituma lesson yenu kwa wazazi. Mtoto wamwambia lugha gani? Pengine mtoto anateleza, watoto wanainukia wakiwa na mawazo tofauti kidogo. Wewe ushapandisha mzazi, watoa maneno ambayo wewe waona unzungumza tu, lakini frequency inachukua yale maneno. Wa in tajhar bilqawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa, wewe toa sauti tu, yeye Mwenyezi Mungu ashajua ya siri na yalofitika ndani. Kwa hivyo ujumbe huno kwa wazazi wale ambao watakuwa wanisikiza, wawe extremely careful. Mzazi akipandisha Akae mwanzo ajicollect, atakataja nini, atakazungumza kitu gani, manake impact ataiona tu kwa yule mtoto. Ikizidi sana, basi azidishe dua kumwombea mtoto wake kuliko kuwapiza. Kuna bwana mmoja alikwenda kwa shekhe, nishakitoa hichi kisa hapa mimi. Akienda kwa shekhe amwambia, mtoto wangu mimi hanisikizi, mtukutu, afanya hivi, afanya ajechelewa kuja nyumbani. Yule shekhe akamuuliza, wamuombea Mungu wewe? Amwambia, nimwombee gani mimi? Namwapizilia mbali mimi. Amwambia, hiyo dua yako ndio ilomfanya hivi huyu, wala usitafute dawa, hino ndio ilomgeuza. Sisi twaona ukizungumza wewe waona kama it's nothing, maneno tu, lakini maneno yana frequency. Words has power. Sikuwa utazungumza bure kitu hakitakuwa, something will happen lazima. Kwa hivyo huno ni mfano mmoja ambapo ningependa kutoa, na kisa ambacho chafuata cha pili ni kuwa recently hapa na kijana mimi hapa ambaye ni mwanafunzi wetu, na bahati nzuri leo amekuja yuko na sisi. Huyu kijana alipata asma. Mimi baadaye kujua hichi kisa nishakitoa mara mbili, manake kina uzito sana. Baada ya kupata asma akapelekwa hospitali. Mimi napigiwa simu, ni kama miezi miwili haifiki mitatu, napigiwa simu, niko msikitini kule Kiziwi, babu, kijana wako he's very serious, yuko hospitali. Mimi nikafunga mswafu wangu nikasema wata nikamtizame. The power of words, the power of your subconscious mind, angalia yafanya nini. Mimi kufika hospitali namkuta kijana wangu huyu yuko katika hali naweza kusema kama ameshaamua sasa basi enda mbele ya Mungu. Babake yuko hapo alia, ndugu zake wako hapo alia. Mimi nikaingia pale kwa na yuko wapi basi? Yuko ICU 3 days. Nataka waelezea the power of words. Kitu gani wajiambia wewe pale pale, you change the frequency, you change the programming, pale pale unakuta mambo ni mengine. Nikifika nikamwamkua na mengine hayo sasa hivi nitamwata mwenyewe ayaeleze hapa. Baada ya mimi alisikia nini, tulizungumza nini, halafu kitu gani nitaka kijana wangu aelimishe vijana, the power of your thinking, the power of words. Na hii msimama kidogo wape. Hino ni juzi tu, miezi miwili tu, bismillah. Nafikiri wengi mwamjua nyinyi.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wasionijua mimi naitwa Naim Anil Sultan Hasham, na mimi ni mwanafunzi kama nyinyi wa Mandhry Motivational Classes for the past 16 years naweza sema, because babu ameni train, ameni motivate for the past 16 years, na leo mimi ni product wake. Hii kisa ambayo nitakieleza leo yani imenibadilisha maisha mimi mwenyewe, na nafurahi pia na share na nyinyi leo ili mupate like mweze mujione kama muwe katika my place, yani hii ya ku prepare for the future. Kwa hivyo inshallah, kwanza nitaka kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha hapa. Kama vile babu amesema, I didn't expect, yani siku expect kama nitaishi tena, My life was almost coming to an end because of ugonjwa ambao niko nao ni asthma. Asthma ni ugonjwa ambao mtu hushindwa kupumua, inakuwa ni tabu kupata oxygen katika mapafu yako. So mimi nilikuwa niko katika hiyo hali 2 months ago kama vile baba ametaja. Kwa hivyo namshukuru Mwenyezi Mungu sana, nawashukuru wazazi wangu wote wawili, na namshukuru Babu Ali pia hapa mentor wangu ambao amenisaidia kwa leo niko hapa. Kwa hivyo bismillah. So kabla kuwaelezea how nimechange maisha yangu, how nimechange ile mindset yangu, nataka niwaelezee kidogo nyuma, yani kitu gani kilifanya nikate tamaa. Because ile kukata tamaa haifanyiki hivi hivi, huwa lazima kuna actions, kuna kitu kimefanyika, kilichofanyika maybe to me personally ndio iseme hapa nimefikia mwisho, siwezi tena. So ilikuwa ni asubuhi wakati wa 2 months ago, ilikuwa wakati wa alfajiri saa 11, nakumbuka vizuri hiyo siku, wakati wa kwenda msikitini kuswali, lakini nilipoamka sikuweza kupumua. After taking my medication, huwa kuna pumps, huwa tunatumia pumps, Ventolin inhalers. Wacha niwaoneshe moja upate kujua mfano. So kama hii ni pump ambao mimi nikitumia napata ile kupumua vizuri. So hiyo siku asubuhi nimeamka saa 11, najiona sina pumzi, nikamwamsha babangu mzazi kwa upesi, akanipeleka hospitali clinic. Tukaenda kwa kliniki ya kwanza, nitawaeleza kwa haraka ili mupate kufahamu. Kwa hivyo asubuhi hapo saa 12 nimepelekwa clinic, nikaona daktari kwa haraka. Daktari nimekaa naye kama 1 hour, anjaribu kunidunga sindano, haikutulia. My condition was very critical. Daktari sasa hapo akakata tamaa. After 1-2 hours akaniambia hii kesi mimi siwezi, na kurefer kwa dokta mwingine ambao ni dispensary nyingine. Hapo ishafika saa 2:30. Akamwambia babangu, wewe mpeleke huko kwa hiyo dispensary. So ilibidi sasa sisi twende kwa hiyo dispensary. Tukifika ni saa 3, takriban masaa 4, hali yangu ni mbaya, siwezi pumua vizuri. So tulipofika dispensary ya pili, sitataja majina ya hospitali ambayo nilienda just for ile confidentiality, lakini nikaenda dispensary ya pili nikakaa almost 5 hours. Kama mshaona kuna zile masks huwa watu wanapewa, watu ambao hawawezi kupumua, kuna masks wavisha, alafu wapata ile oxygen. So nimepata ile oxygen almost 10 times for almost 5 hours. Natiwa oxygen, lakini waambiwa pumzi haifiki katika mapafu zangu, oxygen. So ni kitu ambao najiuliza mimi napumua, napata shida kupumua, lakini kama haifiki hiyo pumzi napumua haifiki katika mapafu yangu, yaenda wapi? So sasa hapo polepole sasa naanza kukata tamaa. Sasa polepole naanza kufikiria, ilikuwa hope yangu iko juu, lakini sasa naanza kuwa negative, naanza kuwa nashuka tamaa because of the instances. Daktari wa kwanza ashasema haizi kunitibu. Nimeenda kwa hospitali ya pili, imechukua time, daktari wa pili pia amesema haizi tena. Sasa ilibidi sasa baada ya daktari wa pili kushindwa, akanirefer kwa sasa kwa specialist ambao ni pathologist, ni madaktari ambao wamesomea vifua, so wao wanaitwa pathologist. So immediately aliita ambulance na akanirush directly ICU. So hiyo instance Mungu asije ajalie mufike hiyo, hiyo siku yani isiwafikie, lakini si pazuri naweza sema. Hata tukiwauliza wazee waliokaa pale, ukimuuliza daktari yoyote ICU, ukimtajia mtu ICU tayari huwa kuna ile hofu, kuna ile uoga. So mi pia the same, nilikuwa na the same mindset, same uoga. Mi najua wazi naingia ICU, lakini kutoka ni chances 50-50.
So hiyo tayari ilikuwa iko katika akili yangu, na nakumbuka vizuri hiyo siku nikifika ICU, because nimechukuliwa kutoka hiyo dispensary ya pili mpaka ICU ambao ilikuwa ni Aga Khan. Sasa ninapelekwa na ambulance. So nikiingizwa Aga Khan ICU na waangalia sasa my father, my sister, yani familia yangu nawaangalia kama ambao nawaangalia mara mwisho, because ICU hakuna family ambao wanaruhusu kuingia na wewe, ni nurses na daktari peke yake. So hiyo siku nimewaaga kabisa, niliwaaga nawaambia mimi huko nikienda sijui kama nitafungua macho tena, nawaangalia mara mwisho. So hapo nikiingizwa ICU, kama vile babu alisema, nilikaa 3 days pale, and the first 2 days ilikuwa siwezi kuzungumza kitu, like ilikuwa ni very critical. Kilichosababisha mimi nichukue time kukaa ICU for 3 days ni mindset yangu, because daktari aliniambia hizi dawa hazitafanya kazi because wewe umepanic sahii, uko na pressure na umepanic, wajiona hutatibika. Kwa hivyo akili yako ndo inakufa, wafaa utulize akili so that medicine can work. So hiyo statement mimi sikumuelewa daktari because aliniambia wewe wafaa think positive. Mimi nilikuwa na think nini? Negative. Nilikuwa niko very like pessimistic naweza sema. Nilikuwa niko very negative naweza sema, because from experience, yani huwa we learn through actions. Actions ni maybe tukiwa na movie mtu ameingia ICU, tukiwa na movie mtu ameingia ICU, huwa kawaida huwa nini, chances of survival huwa ni very low sana. Utasikia daktari ametoka amesema huyu ametuacha. So sasa mi I put myself in that position, na naweza sema hii akili yaweza kufanya, yaweza kukudhuru kuliko hata yule enemy wako mbaya zaidi. Yule ambao wamuona ni enemy, kumbe ni enemy yako ni akili. Akili ndio yaweza kukumaliza, because ilichonipeleka pale ICU ni ile akili yangu, si mtu alinipiga kisu ama mtu aliniumiza. Ilikuwa ni mimi mwenyewe nimeshindwa kujituliza akili, kuamini kama naweza kupoa. Nilishindwa kuamini na kubelieve kama I can make it again in life. I thought this was the end. Because tutasema hakuna ati si ati tutafika wazee ndo tutafariki. No, life has
Then what happened?
no.
What happened afterwards?
Yeah. Kwa hivyo sasa hapo pale nilipokuwa nakata tamaa, ilikuwa baba yangu amekaa hapa, yani my whole family was there. Lakini one thing sasa ilikuwa imestruck katika akili that I need to get closer to my Almighty. Na mtu ambayo namshukuru Babu Ali sana hapa ni mtu ambao anatupa ile realizations. Ushaona? Anatupa ile realizations, anatupa ile motivation, anatufanya tufikirie. What we can say is paradigm shift. Anatupa ile paradigm shift into thinking the truth, into thinking yani reality. Anatutoa ile hofu. So sasa hapo mimi babangu amekaa kando, lakini mimi nikamwambia one thing tu, mimi nataka kumuona Babu Ali. Hapo nishakata tamaa, nataka yani kumuona Babu Ali. And believe me, 30 minutes ni nyingi. Babu, waweza confirm hiyo 30 minutes ni nyingi. Babu amepewa news, mimi yani yeye amefika hospitalini. Na namshukuru because at that time mimi nilikuwa nataka kumsikia yani, and nashukuru, sijui what made me think that, lakini nataka kuambia kitu that kabla rafiki yako huwa uko na rafiki wako wa ndani wewe mwenyewe. That's your inner thought, your inner thinking, your inner voice. Kwa hivyo ile inner voice yangu yule huwa najiuliza, hiyo hii nilirealize after kutoka hospitalini that we have a best friend within us. Na ile best friend wangu ambao ni sauti yangu ndani yangu ndio iliniambia mwite Babu Ali, maybe he's got a solution for this. And inshallah Babu Ali that day came, akanipa maneno mazuri sana. Hizi aya ambao leo ametutajia Is the same which helped me realize the same conscious talk ametoa leo is the same, yani iliyoni impact mimi, and I'm really grateful because nilikuwa niko yani nimekata tamaa kabisa, na kama vile babu amesema wafaa believe. Mimi nilikuwa si kabla babu kuja ilikuwa sija believe kama naweza ku step out, naweza kutembea tena, yani naweza kuona dunia tena, kama nita mingle na rafiki zangu tena. But after babu came, amechange ile paradigm yangu, amechange ile mindset yangu. Allahu Akbar. Alichange ile thinking yangu, alinifanya positive, alinifanya, and you'll not believe, ni kama miracle, because babu alikuja on the same day Wednesday, because mimi nikiingizwa ICU ni Sunday, nikitolewa ni Wednesday, na the same day Wednesday babu alikuja, alimwambia daktari hapo, daktari alikuwa yuko, huyu yatoka leo leo. Na sasa daktari yamshangaa, and it became a miracle. The same saa 6 ilipofika sasa saa 5 kuelekea Thursday usiku, kuelekea Thursday asubuhi, yani saa 5:30 Wednesday, hapo ndo daktari yuamua huyu yuko sawa, sasa tumshift katika ward, sasa tumtoe katika ICU. So ni ile mindset yangu imefanya ni panic, ilifanya ni fear, ile fear ambayo ilikuwa iko ndani yangu. But what I had to do was just conquer that fear. Ilikuwa nafaa yani kama vile babu anasema ujitume, na sometimes naweza kusema it was not easy, ilikuwa si rahisi, I was not prepared for it. Na challenges katika life pia ni hivyo hivyo, it comes unprepared. So namshukuru babu sana pia kunipa hiyo opportunity niwaeleze nyinyi, because maybe kesho hamtakuwa na challenge kama yangu, but any challenge ambayo mtakuwa itawafikia ichukueni kama gift, because for me ile challenge ilikuwa ni kama ile kwenda ICU ni kama gift wrapper. Unajua gift wrapper, kupata ile gift yako mpaka uifungua ile karatasi ndio upate ile gift yako. So for me ile challenge kwenda ICU ilikuwa ni wrapper. For me to get my gift ilikuwa mpaka nipite ile challenge yangu ndio nipate gift yangu. Na alhamdulillah namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipeleka ICU, because after going through ICU nilirealize ni kama ni test Mwenyezi Mungu ama ananipima so that aone kama niko ready kupata zile vitu ambao nafaa nipate, ambao nimeziombea. Na believe me or not, ile kitu ambao nimeiombea for more than 1 year nimeipata just after passing this test of mine, after going through this challenge, alhamdulillah. Kwa hivyo shukran, na inshallah let's appreciate babu a lot, tumshukuru na hii maneno yake ambao anatuambia pia tuijirenew, tuitekeleze kila siku, because kila siku mimi na renew my faith every day. Na renew faith yangu that I can make it, I am ready. Kama sababu ya time, shukran, jazakallah.
Basi kuna visa vingi live ambapo vijana wangu mlikuwa mjui. Mimi kufika hospitali huwezi kuamini what really happened. Mimi nikifika namuona alia, babake alia, ndugu zake walia pale, yeye aniaga, babu tusameane, ndio mimi ndio sasa tuachana sasa. Mimi nikamuuliza, nakumbuka wewe uliniambia mimi atakaoa, si wewe uliniambia mimi atakaoa? Ananiambia kweli. Wewe unaniambia you are about to get promotion. Wewe sasa hivi unaniambia kabla hujapata haya, wewe ulikuwa upate promotion eh? Ananiambia kweli. Haya kufa jiani sasa hapa. Haya wewe yataka kuwa ataka kufa, untanguliza nini kwa Mungu? Hata una hamu sana kwenda huko wewe.
Basi amini usiamini, sister yuko pale chini. Namwambia sister, huyu mimi nitarudi usubuhi, kama hamujamtoa hizi pipe mimi nitamtoa mimi huyu. Si mgonjwa huyu. Allahu Akbar. Si mgonjwa huyu, hana kitu huyu. Naimu, utanipa mkono wewe ushapoa? Anaambia yes, anipa mkono Naimu. Siku ya pili kama ilivyoeleza. Sasa kwa nini mimi namleta huyu hapa? Kwa nini visa hivi? Nani anaweza kuja kunasimama nitampa 200? Theme ya hino story ambayo ya mind na conscious, nani atakuja nipa hapa? Nipa. Muhammad.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Muhammad, na hii kisa ni kama vile sasa hivi babu ametuambia conscious mind yako ita either we think positive itakupeleka huko positive, if you think negative itakupeleka negative. Everybody is the main character of his story unless he chooses not to be. Na kama vile babu amesema hii world is unraveling, so wewe uchague watakaje. Huo alikuwa anachagua, mishakata tamaa, acha nimwambie babu, cheki mimi kufa mimi.
Chalenge. Kitoa.
Babu akamweleza wewe malengo yako yote umejiwekea, yani watakaende hivi hivi tu. Babu akamtia ile motisha ile do not give up, ndo kila masapa we do not give up until we win.
Yes, that's the behind the slogan.
Shukran babu.
Until we win. Wallahi time hairuhusu, lakini kuna visa vitatu vinne vingine ilikuwa mimi nitoe kuibek ile ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ipe backing, ujue kijana uwe very very careful. Ndani vajiambia nini, zuzu utakuwa zuzu, mimi nitakuwa kadhaa, wewe utakuwa kadhaa. Kwa hivyo kwa ajili ya wakati hairuhusu mimi hivi visa vingine kuvimaliza. Mwingine hapa alikuwa mwalimu tayari, huyu Ismail yuko hapa, alikuwa eleze vyake naye pia leo nimpe nafasi, lakini wakati hauruhusu. Sijui tupange tena wiki ijayo tuje tuendelee au nani atoa maono, masemaje vijana? Tutakuja inshallah wiki ijayo tena hivi live stories hizi tuje tutoe, manake mimi pia nitaka nitoe vyangu, manake wajua kule Pemba, sije nikataja Pemba hapa, Mwalimu Musi nakaja akanisomea barua. Kule Pemba kuna bwana mmoja yeye hutahiri watu, lakini yeye mwenyewe hajatahiriwa. Kwa hivyo mwaweza kusema wewe motivator, wewe una story gani? Wewe watuelezea ya watu, yako wewe ya wapi? Kwa hivyo si kama huyo ngariba Kipemba mimi. Sheikh Muhsin, kumradhi bwana nakutaja Pemba. Kwa hivyo inshallah ikiwa tuendelee wiki ijayo, vijana, are you ready eh? Basi inshallah tutakuja tuwaelimishe, itakuwa ni stories tu sasa. Hivi vitawasaidia sana Mwenyezi Mungu akipenda, ili kutoka katika fikra mbaya na vile unavyojituma na vile unavyojiambia, your life is what your thoughts make it. Mwenyezi Mungu atujalie wenye kusikia haki na kufuata inshallah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana Allahumma sahhil lana lima nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.